Production involves mainly you have the cutting processes, the bundling, stitching, then it goes to steaming and creaming, then we transfer to the warehouse. The kind of the production that we do here, we have the in-house production and bulk production. Bulk production, these are the production for clients who brings in their fabric, their designs, then we produce for them. Then we have in-house production, this is our own production.
Tunashona nguo za wadada kama malongi zao, dresses, blouses. Kulingana vile nguo huwa inashonwa, inatoka cutting, inaingia kwa yule mtu anaangalia kama pengine kuna shida. Ikiingia kwa mafundi, kama ni ile ya kuanza kwa mashine ya straight, inaanza kwa mashine ya straight. Kama ile inaanza kwa overlock, inaanza kwa overlock. Kama ile inaanza kwa ile mashine inaitwa flat lock, inaanza kwa flat lock. Ndio inakuja baadaye, inaunganishwa. Ikishamalizwa iende kwa wale wana check. Wakisha check ikatwe uzi ndio iende ipigwe pasi.
Nguo iko na step yake, unapewa fabric na hizo pattern na picha yenye hiyo nguo inataka, unakuja unakata, so unatumia brain yako, hii nguo ukiona kwa picha utaunganisha aje itoke kitu kama hiyo wanataka. Fundi anaangalia ataanzia wapi, kama ni overlock unapiga overlock, unakuja kwa mashine ya straight, unashona, unashikanisha sides, shoulders, unaweka mkono, unamalizia na zip.
Hiyo nguo inakuja kwa mafundi, kutoka kwa mafundi inaenda kwa QC, quality control, ndio ifike kwetu kwa kupiga pasi. Piga nguo pasi inalingana na design. Kuna zile designs ziko na gathers, zingine ziko pleated, na before upasi hiyo nguo inafaa utoe mauzi. Kupasa hizo materials ziko tofauti. Kuna chiffon na kuna cotton. So chiffon unapunguza moto juu iko light isichomeke. Cotton unaongeza moto to the minimum ndio pasi ilainike. Steaming, kuna zile nguo zinatakikana kwa steaming. Steaming kuna nguo zile ziko light, lakini kwa kupress ni zile ziko strong.
Quality control is to making sure that the standard set by the company is met. If we can't produce something that is quality, then we cannot sell it to the market. Attention to detail is very important because it's what makes the final product be what it should be.